Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mtoto wake Simba Lamosi. Mama Dangote bwana ameweza kuposti hizi video ambazo Diamond Platnumz bwana alipokuwa huko Cape Town, South Africa, ambako jana kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa huko na Nasibu akawa amekwenda huko kuperform, akawa amepewa mwaliko wa kuperform kwenye hizo tuzo.
The team. Got out of your way, sorry. Gonna walk with you down the carpet.
Yesterday, great to see you, Diamond.
Now it's time for our very first guest, ladies and gentlemen, superstar all the way from TZ. Okay, right there, right there, right there. Jason.
How are you,
Much good as well.
Swag. This outfit is so futuristic, creative.
Fresh.
Please tell us a little bit.
Then
Yeah, you could ask something random.
We need to do things no matter how much we can make clothes or whatever, but we
You're gonna have to ask him straight. You're gonna speak to him about
Platinum.
Very much good. Swag.
Swag. This outfit is so futuristic, creative.
Fresh.
Please tell us a little bit about it.
Well, styled by Noel, my style from Tanzania. Collected things from here, South Africa, from different designers.
Oh,
The jewelry, took them from America, or this South Africa, South Africa, shoes South Africa, shade South Africa, dress US, US, US.
yeah.
This from Tanzania.
Well, I love that you have incorporated local African brands into your outfit. So what does sustainable fashion mean to you? I mean, you have thousands of outfits.
Well, you know, like appearance is everything to me.
Mm-hmm.
And not only to me, but I believe it has been that way. People can judge you from looking at you. So you have to make sure that you look fresh, you look good every time. And you have to go accordingly to where you're heading to.
Mm.
Like every place has specific clothes that you have to wear. So, but I try to make sure that I look good so that I can make my people proud. I can make my mom proud. I can make myself proud.
Exactly. But then how do you recycle your clothes?
How do I recycle?
Yes. Because we're about saving the planet and clothes also sometimes, you know. So how do you play your part in that?
Like, first of all,
Do you repeat an outfit first?
when I'm home, I don't like, but not the one that I can go public with.
Okay. Oh.
Sometimes it can be little thing like this hat, I can repair it.
Oh.
Like sometimes it depends, but not everything.
Okay.
But then like, we can be able to produce more fits if we can be able to plant more trees and different things that give us to make this thing.
Mm.
So when we say we have to protect the planet, we have to protect the earth, that means that we need to do things that no matter how much we can make clothes or whatever, but we can still have a better life.
Mm.
So it doesn't matter how many times you can change your clothes, you can recycle your clothes, but are you still farming or do things that can make you go get the clothes again? Or once you go to the farm and get your stuff or collect the material, then you call.
Na Mama Dangote bwana amekuja na kuposti hizo video na kusema kwamba Nasibu ndani ya carpet ya kijani. Huyu akaja akasema kuzaa na kunya ni vitu viwili tofauti sana, kwa sababu kwamba huyu ndo champion wa Afrika. Hii ilikuwa ni kauli ya Khadija Kopa.
Huyu akaja akasema pia kwamba yani kuna watoto wa kike mpaka wanatoka kwao, yani hata kuoga hajui, kupiga mswaki vizuri hajui. Yani anachojua yeye usafi ni kutengeneza kucha, kujirembua usoni tu. Yani anapenda kuwa vizuri kwa nje na sio kwa ndani. Ndio pale mtoto wa kike unanukanuka hovyo tu yani. Kikwapa kila muda kinatema na ni ngumu sana kujishtukia. Uchi unatoa harufu kila muda. Ile hali hauisikii ila inawakera sana boys. Na ndio ile akisha kusex na wewe tu akurudi tena. Na ulivyokuwa mjinga baada ya kuangalia tatizo nini, unatafuta mwanaume mwingine naye anakuacha. Jamani wanawake wenzangu, hebu tuweni wasafi, acha kufanya mwanaume asikuridhishe alafu baadaye tunawasingizia wanaume wetu kuwa hawana nguvu za kiume. Kumbe tatizo lipo kwetu sisi wanawake wenyewe. Nikasema kwamba kitabu kikubwa hiki. Kwa sababu kwamba hadithi yako inatufundisha nini? Kwa sababu kwamba mama ulivyoondoka hadi mzungu, kwamba namna alivyoondoka hadi mzungu kaanika meno yote. Kwa sababu kwamba gogo gogo haya and haya son of the soul. Anasema may God keep you Mama Nasibu Mzachema. Yakasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Baba T mapozi kama yote, peperusha bendera kaka. Yasa kwamba mtu muhimu sana kwenye familia yetu. Huyu akaja akasema kwamba mama ulizaa kwa uchungu sana. Una haki kwa lolote na kupenda sana. Akasema kwamba kijana wetu alhamdulillah, Mungu akuhifadhi inshallah. Baba jembe, baba mzachema. Kwamba baba jembe langu, okay. Akasema pia kwamba na mchuchumio huo. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba rama Simba. Huyu hapa akaja akasema kwamba